Nimekuja hapa kuwaambia kuhusu utaratibu. Kuhusu nini? Utaratibu. Utaratibu wa ligi kama alivyoagiza mwenyekiti. Tulia, tulia, tulia. Tulichokubaliana na mwenyekiti litaitwa kombe la Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kama mbunge nimetekeleza au nimesikiliza maagizo ya chama. Mimi mwenyewe kwanza nimetoa leo mipira 25 kwa timu 25. Hiyo ni mbegu nimepanda. Mheshimiwa mwenyekiti amesema bingwa atapata ng'ombe. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo mimi nitakachofanya, na sisemi kwa maana zizaliwe timu mpya na hakuna fitina. Leo tulialika timu zije kwenye nini? Kwenye ugeni. Na wanasema aliyekuja si ndio analamba?
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mmetia, ameonyesha wivu, siku nyingine wakiitwa na wenyewe watakuja.
Ndio.
Kwa hiyo hizi timu 25 zote nitazipa jezi. Kwa hiyo hizo jezi zenu naenda kuziandaa. Nimepewa majina yenu ninayo. Ninaenda kuchapisha majina yenu mgongoni ya hizo timu. Jezi zikishakuwa tayari kuanzia tarehe 20. Jezi kuanzia tarehe 20 tutakuja kuanzisha ligi rasmi hapa ianze. Kwa mshindi wa kwanza anapewa ng'ombe na mwenyekiti, mimi nitampa 300,000. Mshindi wa pili nitampa 200,000. Mshindi wa tatu nitampa 100,000. Mshindi wa nne nitampa 50,000. Mshindi wa tano nitampa 30,000. Mchezaji bora, mfungaji bora nitampa kiatu kizuri cha kuchezea. Golikipa bora nitampa gloves kama golikipa yule wa Simba anaitwa nani golikipa? Kwa hiyo nitampa gloves nzuri kabisa ili naye akumbuke, lakini nitampa na jezi ya golikipa. Lakini timu yenye nidhamu nitaipa jezi nyingine nzuri kabisa. CCM oye! CCM safi! Hapo vipi? Dana pakina dana. Yule mkimbizi tutamsikiliza tena kweli? Alipokuwa mbunge
Hajawahi fanya.
Alipokuwa mbunge hajawahi kuanzisha hata kombe la kuku. Sasa wa nini huyu jamaa? Anatufaa huyu? Kwa hiyo tumwache akatibiwa afya. Akatibiwa afya ya akili, akipona akili ndio tutakuja kumpa tena uongozi. Kwa sasa ni CCM kwenda mbele. Mungu abariki, asanteni, nimefurahi sana.